Sawa, kibegi changu msikitini mule. Nishafika mpaka hoteli. Kwa hapa narudi. Tazameni utukufu wa huu mji. Inshallah nimedhania kuwa nitakikuta. Inshallah naenda kuangalia kibegi changu nimekisahau wakati naenda kufanya swala ya fardhi ya adhuhuri saa 7. Nikafika mpaka hoteli, na hoteli nilipotoka mpaka huku nafika kama kilomita kama dakika 10 mpaka kufika hapa. Kutoka hoteli mpaka hapa msikitini kama dakika 10 kwa miguu. Kwa sasa nimesahau kibegi. Na kawaida yangu nikifika maeneo haya huwa sitembei kwa viatu, navua viatu kwa sababu wanazuoni wanasema kuna baadhi ya maeneo nyayo za mtume zimepita, sasa nyayo zako pia zikakutana na nyayo za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa mara nyingi watu wengi huwa watembei kwa viatu, na mimi inshallah Mungu atakubali hilo, napokanyaga nyayo yangu basi hiyo sehemu ambayo mtume amekanyaga, kupata baraka zake. Wallahi inshallah nitakikuta kibegi changu, na kina passport, kina kila kitu. Huu msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hapa ndipo alipozikwa. Mbele kule katika kuba lile la kijani iko mbele kabisa kule Masjid Nabawi, msikiti wa Mtume huu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naona watu wengi hawatembei na viatu, tembea peku peku. Msikiti ni mkubwa sana, jua kali, lakini ukiangalia zitaili za tazi haziunguzi. Kama naingia msikitini inshallah nitakikuta tu. Bahatika kuswali pale katikati pale. Sio hapa, sio hapa, maeneo si maeneo haya. Inshallah kile pale amekihifadhi pembeni. Oh, sio kile pale kile, alhamdulillah nakiona. Ingia sio, tuangalie milango ipo, pasipoti hapa. Alhamdulillah, nimekisahau kibegi hapa na nimekikuta hapa hapa. Inshallah sasa narudi hoteli. Alhamdulillah, kibegi changu nimekikuta. Je, ndio Madina, msikiti wa Makka, msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nilipotea na kibegi hapa niliposwali dhuhuri. Kwa hiyo mpaka nafika hoteli nikakumbuka kwamba nilikuwa na kibegi. Hapa narudi hoteli sasa. Alhamdulillah. Kama kaida yangu nakuwa sivai viatu mimi.
Eneo hili mtu alitembea sana pekupeku kama unavyoona. Kuna jua kali, lakini ukiangalia chini tairi za ziunguzi kabisa eneo hili. Wana wengine hapo pekupeku, wengine wale pale kwa pekupeku, wengine huyu. Eneo hili tukufu mashallah.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.